Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Taarifa ambazo zimenifikia kwenye vikao vyangu bwana.
Mtu wa vikao.
Nini tena?
Bana, taarifa nilizo nazo hapa hamna kakaangu.
Aisiwe tu msiba.
Bana, taarifa ambazo
Aisiwe tu msiba.
Ila zinahuzunisha.
zimenifikia ni za huzuni.
Ngoja kwanza.
Bana, taarifa nilizo nazo ni kwamba lebo ya Kings Music, naambiwa lebo ya Kings Music imekufa.
Umefanya.
Taratibu, taratibu. Rudia. Lebo ya Kings Music?
Yaani lebo ya Kings Music naambiwa imekufa kwa sababu wasanii wote wamechimba.
Hicho kikao likaa wapi?
Yaani naambiwa K2GA ametoka Kings, Tommy Flavour ametoka Kings, ABDUKIBA ametoka Kings, Vanillah ametoka Kings, ko Kings amebaki Alikiba.
Sasa kuna record label hapo?
Unajua, ngoja kwanza. Ngoja kwanza, mimi umenishtua na mimi pia nimeshtuka. Nilikuwa napita kwenye page ya K2GA leo asubuhi.
Ndio.
Hamna picha.
Amefuta vyote.
Picha ya nini?
Sio hiyo tu.
Hamna picha kwenye page yake ya Instagram. Hakuna picha hata moja kwa K2GA.
Sio hiyo tu. Ukipita hata kwenye page ya Instagram ya Kings Music, kama Kings Music walikuwa wameweka picha za wasanii wote pale. Wamefuta zote, imebakia picha moja tu ya King Kiba.
Mwenye lebo.
Bwana bwana.
Kwa taarifa ambazo ninazo hadi sasa hivi ambazo ziko rasmi kabisa kwa mujibu wa vikao vyangu nilivyokuwa nimevikaa, naambiwa K2GA na Tommy Flavour hao ni approved kabisa kwamba wamechimba, yani na sio wamechimba, wamechimbishwa.
Yeah. Wamechimba. Kuna kuchimba na kuchimbishwa.
Yaani kuna kuchimba na kuchimbishwa.
Kwamba wamefukuzwa.
Yaani lebo imewakataa wasanii kwamba bwana mwendeni kwa amani ya Bwana.
Wamesema nani? Tommy Flavour na?
Tommy Flavour na K2GA.
K2GA.
Vanillah naambiwa kuna kikao kiko wako wanakaa vikao wanasuasua. Wanaweza kumbakiza naye wakamchimbisha.
Sasa
And guess what?
yeah.
Wiki iliyopita kwenye FNL nilimuuliza Vanillah, Kings Music unaondoka utalipa bilioni ngapi? Kumbe mimi nilikuwa nishaka kwenye vikao vyangu, nishapewa taarifa zote kabla ya kumuuliza ndugu msanii.
Na ataondoka lini?
Na nilikuwa najua yote.
All right.
Lakini nilikuwa nadhani haitakuwa mapema kama ilivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo ieleweke kwamba na last time tumepiga story hapa kwenye Planet Bongo nikasema kwamba lebo zote zishaonyesha, zimeshatoa mwakilishi. WCB wamemuonyesha, wamemwakilisha Lava Lava amechimba.
Lava lava.
Amechimba.
The African Princess pale kuna Yami kachimba.
Oh, yeah.
Konde Gang Ibra ndo kama hivyo anachimba. Tukasema basi next level pale Mac Voice naye anachimba. Tukasema imebakia Kings, waseme lolote tupone.
Na si nimetoa
Asa naona la Kings wamekuja kuharibu zaidi.
kwa mimi ninavyofungua show pale na waombea wabaki, wewe una hizo story na hausemi.
Wamekuja na kubwa kuliko. Nilikwambia usali sana.
Mimi
Wewe naye umekazana kuniambia nisali sana.
Nilikwambia usali sana.
nilikuwa navumilia ujue. Sasa imefika hatua nimeona Watanzania inabidi taarifa kama hizo wanazijua.
Kama unakumbuka nilikwambia usali sana.
Kwa Kings kitu gani hasa kipo behind mpaka wasanii wote kama hao kuchimba the same time, yani muda mmoja wakaondoka? Unajua huku kwingine kwa mfano WCB wala akaondoka mmoja mmoja, unajua?
Inawezekana Bwana Alikiba anaweza kaona vijana wamehitimu masomo. Kwa waende.
Wamegraduate.
Palikuwa chuo pale, palikuwa chuoni.
Wamegraduate. Hivi unajua Vanillah alikuwa aje hapa Planet Bongo eh?
Leo.
Wewe si apokee,
Tangu baada alipotoka FNL pale simu zilikuwa zinaita sana pia.
wewe apokee simu zako.
Wiki ameshika simu pia jana. Ila alikuwa na vikao almost zaidi ya masaa 12.
Oh. Mambo yenyewe atakuwa kwa ndo haya.
Au mpigie K2GA hapo.
Nimpige K2GA.
Surprise. Pigie surprise hapo kidogo tu, lakini taarifa ambazo ziko rasmi washikaji zangu ambao mnaipenda Kings Music, naambiwa Kings Music itoshe kusema inaweza ikawa neno baya, lakini naweza nikasema Kings Music haipo.
Mambo things fall apart, sio?
Kings Music haipo. Yaani Kings Music ni Alikiba.
Na si jambo la kufurahia kwa kweli, kwa sababu sisi kama tulikuwa tuna enjoy na ngoma hapo tumefungwa nayo la la la.
Oh my God.
Au ndo mfalme anahitaji la la la.
Na nikasema
Anataka kulala.
Asimaanishi hivyo.
naomba anayopatikana huko ndo kazima kwa sababu hiyo.
Au amezima simu.
K2GA amezima simu.
Kwa nini afanye hivyo?
Sijapenda. Mimi nilikuwa mbaki lebo hiyo naitegemea kwa ajili ya kutambia.
Ni taarifa fulani hivi ambazo exclusively kabisa for the first time unazisikia kupitia Planet Bongo, na naweza kama tumewasaidia ndugu wasanii ili wajikite na shughuli zingine.
Kwa maana ya kwamba kama alikuwa anahofia kuzungumza rasmi kwamba ile lebo hainihusu tena, inabidi wazungumze.
Yes, unajua unavoachwa huwezi kujitangaza kwa watu kwamba mimi nimeachwa.
Ndio maana yake. Imeachwa.
Anayekuacha ndo anasema yule dem simtaki tena. Ila ukiachwa huwezi sema umtaki tena, yeye ndo hakutaki tena.
Kwani Kiba anasemaje Kiba?
Mpigie.
King ashiki simu bana.
Aise, mambo vipi K2GA?
Safi, mambo vipi?
Poa tajiri yangu. Mimi naitwa February Omari kutokea Planet Bonga East Africa Radio.
Planet Bomb, niache.
Safi sana rafiki yangu, uko live kupitia PB hapa. Sasa Rich, kuna story ananipenyezea hapa. Ananiambia hali si shwari hapo Kings.
Bali?
Hali si shwari, mmesepa.
Umesikia wapi?
Za chini chini zipo hivyo K2GA. Na sasa hivi tuko kwenye zile harakati za lazima tuseme ili mambo yakae sawa. K2GA.
K2GA vipi tena K2GA?
Karim.
Yep.
Nasemaje, za chini chini ziko hivyo na sasa hivi tuko kwenye ile harakati za lazima vitu tuviongee ili kachimba.
K2GA kachimba.
Afu kwa nini mnisingizie?
Hatuja kusingizia. Rich, hatuja kusingizia. Tuko kwenye harakati za kuongea ili mambo yaende yakae sawa.
Harakati za mapambano.
Harakati za mambo lazima tuviongee ili lazima tuviongee ili vitu vikae sawa.
Sasa itoshe kusema kwamba ndugu zangu, Kings Music haipo kwa sasa. Tuliwapenda nao, naona muziki umewapenda zaidi.
Umewapenda zaidi.
Sasa hivi Kings haipo. Tommy Flavour ataanza kujikita na harakati zake, K2GA ataanza kujikita na harakati zake. Vanillah sijapata uthibitisho wake vizuri, lakini naye anaambiwa ni 80%
Mpigie
Vanillah bado ipo kwenye vikao.
kwa 20.
Vanillah, mpigie Vanillah.
Vanillah bado ipo kwenye vikao.
Piwa mpigie Vanillah.
Vanillah ipo kwenye vikao bado.
Piga.
Unataka tuondoke? Vanillah.
Kwa nini nakuwa hivi? Mimi sijapenda kwa sababu gani? Ni kitu ambacho hakifurahishi kusema ukweli.
Vijana wamekuwa, wache waende. Hey, mfalme ana vitu vingi sasa hivi, anataka atengeneze territory mpya. Kashasaidia vijana mwende, analeta vijana wengine maybe. Sasa sijajua kama ni wanakuja vijana wengine kweli ama ni aje ni aje.
Au
Ila kwa sasa hivi tosha kusema kwamba Kings Music inaweza kaa haina msanii hata mmoja. Kings Music ni Alikiba. Kwa hiyo ukihitaji Kings Music ujue unamtaka Ali.
Na ikibaki na msanii mmoja kwa maana kwamba imepoteza sifa eh?
Si ndio? Kama Konde Gang vile, Ibra akichimba hamna Konde Gang. Okay.
Kwani lebo nitakiwe na wasanii wangapi?
Hata mmoja.
Sisi ndo kwa mfano Konde anabaki Harmonize, Kings anabaki Alikiba.
Yesu sasa haiwezi kuwa lebo hiyo. Tena uzuri Konde Gang ni gang. Kuna gang ya mtu mmoja. Hakuna gang ya mtu mmoja.
Kuna nini Mauki?
Itoshe kusema washikaji zangu, swala la Kings hawezi shika, atakuwa kwenye vikao vizito huko.
Bana, Vanillah ashike simu hapa. Yeah. Kikao chake almost kikaa zaidi ya masaa 12.
Ujue msanii ni bora wewe uanze kuwa unataka kuondoka, sio tajiri atake utake kuanza kuondoka wewe.
Da.
Yeye ndo alianzisha haya yote tukafika huko tunakofikia sasa hivi. Naona mambo yamekuwa yanabadilika sasa.
Noma sana.
Ehe. Haya mambo bwana yanakuwa ni mengi sana. Ibro bwana alitumiwa notes.
Alipigwa onyo la kazi.
Alitumiwa notes kama za Bwana Haji.
Yes. Aliambiwa hivi, hataki kujihusisha na masuala ya muziki, kwa maana kwamba hata kuzungumzia ama kutoa, ushanielewa ama
Hivi ukiambiwa hutakiwi kujihusisha na masuala ya muziki, maana hata kuusikiliza hutakiwi.
kusikiliza. Sasa hapo
Ah, hutakiwi kujihusisha nao.
hawezi kukukaba.
Hapo ameangalia kwenye engo ya kufanya kazi ili upate chochote.
Yani hutaki kushiriki katika shughuli zozote za muziki kama ambavyo mkataba wao ulikubaliana, lakini pia aliambiwa hakuna kuzungumza kwenye masuala, kwenye vyombo vya habari hususan media kama hizi, pia Instagram, WhatsApp na Facebook na kadhalika. But jana.